Kikosi cha wawakilishi pekee wa Tanzania kimataifa Yanga kimewasili mjini Algiers nchini Algeria tayari kwa ajili ya kutupa karata yao ya kwanza hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji wao U.S.M Algiers Jumapili hii. Kukosekana kwa wachezaji wenye majina makubwa kwenye msafara wa kikosi hicho bado unaendelea kuwa mjadala mkubwa kwa wapenzi wa kandanda, ambapo kila mmoja amekuwa akisema lake na wengi wanahusisha na suala la ukosefu wa fedha ambalo linaonekana kuwa ni changamoto kwenye klabu hiyo kwa hivi sasa. Mwandishi wetu Timzo Kalugira yeye amefanya mahojiano maalum na afisa habari wa Yanga Dismas Ten kufahamu ukweli kuhusu kukosekana kwa baadhi ya nyota hao.
Taarifa ya awali ya benchi la ufundi na taratibu za safari zilikuwa zimekwisha fanyika kwa watu wote. Wachezaji Ibrahim Ajibu, Kevin Yondani, Papi Kabamba pamoja na Obrey Chirwa walikuwa sehemu ya kikosi, kwa maana wachezaji ambao wanatakiwa kusafiri. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo kwamba kibinadamu yapo mambo ambayo yanaweza kutokea wakati wowote, mtu usitegemee. Kumbukumbu zinatuonyesha kwamba Kevin Yondani hata kwenye mchezo wa Simba alicheza akiwa na majeraha. Ndio maana kuna wakati pia alikuwa anaomba kutoka na kuna wakati alilazimika mpaka kukaa chini kwa sababu alikuwa amezidiwa. Lakini alilazimika kucheza ili amalize mchezo kwa sababu tayari mabadiliko yalikuwa amekwisha fanya, kulikuwa hakuna tena nafasi ya kufanya mabadiliko mengine. Hali kadhalika kwa Shishimbi, nadhani uliona benchi la ufundi walifanya jaribio la kumtoa mara mbili. Walimtoa mara kwanza ikatokea kama kutokuelewana, kwa maana kwamba wachezaji wa ndani waliomba bado aendelee kucheza, lakini hakukuwa na namna kwa sababu alikuwa tayari ana majeraha makubwa. Kumbuka tunacheza na Wolaita Dicha kule Hawassa, Ethiopia. Shishimbi alitolewa nje kwa sababu alikuwa amepata maumivu. Amerudi akapumzika siku moja akafanya mazoezi, kwa hiyo alikuwa bado hajawa kwenye kiwango sawa sawa, kwa maana alikuwa hajapona 100%. Kwa hiyo ameondolewa kwenye kikosi dakika za mwisho baada ya uchunguzi wa daktari kuonyesha kwamba majeraha yake anaweza akamfanya asiweze hata kwenda kucheza huko. Kwa hiyo ndio maana amebaki. Ajibu mke wake ni mjamzito, anataraji kujifungua hivi karibuni. Kwa hiyo sasa kulikuwa na ulazima wa yeye kuwepo. Hilo ni jambo la kibinadamu, huwezi kuzuia na huwezi kusema kwamba eti kwa nini mke wako ni mjamzito wakati huu. Hakuna kitu kama hicho. Obrey Chirwa mchezo wa Simba alicheza akiwa na malaria. Nadhani umeona hata namna alivyocheza haikuwa ile Chirwa ambayo tulimzoea. Kwa baada ya mchezo ile homa malaria ilipanda sana ikawa kubwa zaidi. Jana amelazimika kuondolewa kwa sababu hakukuwa na uwezekano wa kumsafirisha tena akiwa na malaria.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.